Oya msikilizaji, tarehe hapa ni 1, mwezi ni wa Disemba 2025 jamani. Nayo ngoma ni kali kabisa, anaitwa Iani msikilizaji, ikiendelea kuteka anga ya Beatline Radio msikilizaji, kipindi Derili msikilizaji. Nayo masaa hapa nikiangalia jamani, kweli inaleta raha jamani. Tarehe hapa ni 1, mwezi ni wa Disemba. Tunasema ni Disemba kweli imefika jamani msikilizaji. Sikia tu.
Tupe kitu. Tupe kitu bana.
Christmas season celebration msikilizaji ishaanza. Maana hapa tarehe nikiangalia ni 1 tu, mwaka ni wa 2025 December msikilizaji imeweza kuingia jamani. Masani ya kuonyesha familia kweli tunaipenda msikilizaji. Oh. Tunaelekea Disemba. Kumbusha familia unawapenda. Sijui msikilizaji, yani Disemba imefika kweli kutoka January up to sasa msikilizaji, ni mkono wa Mungu Baba umetubeba jamani. Masani ya kukumbusha familia kweli tunawapenda jamani. Beatline Radio msikilizaji, masani ya MAGICS ENTERTAINMENT. Welcome to the December festival, the msikilizaji, the season of love, season of caring msikilizaji. Yani December tu ambapo wangu napata tu everybody is kind. Beta pa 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 pa. Sijui msikilizaji ni kitu gani ambacho wangu naaminia pale hivyo Disemba lazima kweli tukifanye. Maana ukiangalia saa hii sherehe zishaanza pale hivyo, yani siku zimebakia 24 tu, tulikuwa tunasherehekea pale hivyo Merry Christmas msikilizaji. Yaani ndio nilikuwa nakwambia msikilizaji, December tu ambapo wangu napata pale hivyo everybody is care, they don't act broke msikilizaji. Ili inakuanga season of sharing msikilizaji, they share, they say that sharing is caring msikilizaji. Yaani unapatanga pale hivyo December kuna kuanga na sherehe mingi ambazo huanga zina happen pale hivyo kweli zinatendeka msikilizaji. What makes your Christmas feel like you are celebrating Christmas for you msikilizaji? Of course msikilizaji unapata pale hivyo kuna wale ambao watu ambao wanatambua pale hivyo Kiroma msikilizaji. Talk about food pale hivyo msikilizaji, kuna zile zinakuanga pale hivyo decoration, maana ukitembea kila mahali unapata pale hivyo kuna balloons. Kuna zile moments za kutembea kule ushago, manake ukiangalia sasa tu ukiangalia kule ushago venye hali iko, Liam ashaanza kuangaliwa asiumwe na kuku msikilizaji. Ni kitu gani ambacho msikilizaji lazima kifanyika pale hivyo December ndo December yako kweli ikuwe ni yani ya kufana zaidi msikilizaji? A Christmas season celebration masani ya Beatline Radio msikilizaji, MAGICS ENTERTAINMENT iko hewani msikilizaji. Yaani kuna kuta pale hivyo kuna zile vitu zinakuanga tu very normal kwa kila community ama kwa kila family. Ukiangalia pale December lazima meal ili iandaliwe iko delicious msikilizaji. Talk about kina pilau pale hivyo, talk about kuna chips pale hivyo, chicken msikilizaji. Sijui ni which is your best ama which is your best ama the worst gift you have ever received msimu wa Christmas msikilizaji. Maana unapatanga pale hivyo Christmas kila mtu anakuanga na expectation msikilizaji. Kuna wale ambao wanataka new clothes msikilizaji. Kuna wale ambao huanga na propose pale hivyo maybe wanataka kuvuka happy new year with their spouses msikilizaji. Na kuna wale ambao huanga wanaenda pale hivyo vacations msikilizaji. Watoto wanapelekwa kule ushago kubond na nyanya yao msikilizaji. Which was ama which is your best ama which was your worst gift you have ever received wakati wa Christmas msikilizaji. Sijui are you traveling this holiday ama unakaa tu kutao manzi uendelee kubamba ama uendelee kutafuta maokoto msikilizaji. Maana unapata kuna zile ushago memories pale hivyo life kule venye inakuanga msikilizaji, kubond na mafamilia kule hivyo, kutoka about living with relatives msikilizaji, spending quality times with long time cousins msikilizaji. Sijui ni which Christmas memories unakumbuka sana pale hivyo msikilizaji? Talk about kitambo kila mtu alikuwa na ile anxiety ya kubaiwa new clothes msikilizaji. Kuna wale ambao ulikuwa unakuja pale hivyo unakuja Nairobi visit na our relatives msikilizaji. Kuna wale zile moments zinakuanga za watoto pale hivyo playing with fireworks msikilizaji. Sijui ni gani unakumbuka katikati ya hizi ama which is your best Christmas memory pale hivyo. Maana utapata pale hivyo kila mtu anakuanga na ile design ama yenye anapendanga ku celebrate Christmas nayo msikilizaji. Utapata pale hivyo kila mtu ako na zile vitu zake anataka una msikilizaji of course. Utapata pale hivyo yani mimi nataka kukula hii design of food msikilizaji. Ya, jamani kweli. Na ukiangalia hapa ni Christmas Eve, sherehe zinaendelea kuandaliwa msikilizaji. Sijui ni kitu gani ama which thing you are the most thankful for the year 2025 msikilizaji. Are you traveling msikilizaji? Are you traveling this holiday msikilizaji, ama unakaa kuta uelewe tu kutafuta maokoto ya January ama you are just making your life to the best msikilizaji. Yaani unapata pale hivyo December kila mtu ana spend pesa ni kama January haiko jamani. Yaani they are spending money as if the January does not exist msikilizaji. Unapata pale hivyo kuna zile memos ambazo kulikuwa na buying outfits zenye zinafanana kila mtu pale Hivyo msikilizaji, kuna zile city walk, maana utapata pale hivyo msikilizaji, kuna wale watu wanatembea kule tao tu wako miondoko everyone pale hivyo. First utapata kule ushago, kila mtu ni chef, kila mtu anataka kuonyeshana skills zake pale hivyo za kupika msikilizaji. Christmas Eve celebration msikilizaji ishaanza jamani. End the year with strength msikilizaji. Gratitude messages, make sure pale hivyo unawaambia kweli manze, mwaka Mungu ametusaidia jamani.
Leo tunapa
Of course msikilizaji, lazima hii mambo ya mapenzi mapenzi haiwezi achwa nyuma. Utapata pale hivyo kuna zile December love memories ama love stories msikilizaji. Utapata pale hivyo kuna wale ambao watu wangu wana explain how they met pale hivyo December, celebrating Christmas together.
Nalewa.
Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, mimi lazima nibaiwe nguo mpya hata kama mimi si mtoto, lazima nikuwe nayo kali msikilizaji. Alafu of course msikilizaji, lazima heartbreak zifanyike pale hivyo December msikilizaji. Familia unawapenda. Lakini the meantime kitu ya maana msikilizaji ni kukumbusha familia venye unawapenda jamani. Of course msikilizaji, ukiangalia hapa 254 ama hapa Kenya kuna ile design ambapo sherehe huanga inaandaliwa ama au we celebrate our sherehe pale hivyo msikilizaji. Kuna zile Coast vibes msikilizaji, kuna zile rural village celebrations msikilizaji, kuna zile Nairobi night lives. This or that msikilizaji. Christmas edition nasema ni pilau ama ni chapati, ni fireworks ama ni bonfire msikilizaji, ni church ama ni chilling at home msikilizaji, ni new clothes ama ni just making your happiness msikilizaji, ni new clothes ama ni new hairstyle msikilizaji. For our ladies ni nguo mpya ama ni hairstyle mpya jamani. May this season fill your heart with love msikilizaji, with warmth, full of love msikilizaji. Make your own peace msikilizaji, make sure that peace iko kila mahali msikilizaji. Kumbusha familia kweli unawapenda jamani msikilizaji. Be kind in this season. This reminds us that this season speaks more loud. Merry Christmas and Happy New Year msikilizaji from Beatline Radio MAGICS ENTERTAINMENT tunasema Merry Christmas and Happy New Year msikilizaji. Wishing you nothing but the Merry Christmas msikilizaji. Na msikilizaji, tutakuwa tunapatana in the next year msikilizaji, masani ya Beatline Radio msikilizaji, tutakuwa tunapatana next year msikilizaji, tukianza mwaka pale hivyo. But from me to you msikilizaji, tunasema Merry Christmas msikilizaji. Tutakuwa tunabonga, tunajua mambo iko aje msikilizaji. More love to my fans manze wenye wamekuwa nami the full of the year 2025 msikilizaji. God give us power to see the end of the year 2026 with my fans msikilizaji. Nasema cheers to more life of happiness msikilizaji, more of prosperity. Merry Christmas and Happy New Year msikilizaji. Nakuwa nakutambua sana. Next year tukipatana msikilizaji, wishing you nothing but Merry Christmas my fans. Bye bye.